KUSAH, tuzungumzie kuhusiana na muziki wako sasa. Vipi, tunamalizaje ama tunafungaje mwaka huu 2022?
Na kwanza nimeachia EP yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu inafanya poa, na shout out kwa video ya kwanza Utaniua.
Yeah.
Ilikuwa katika harakati za kumalizia video yangu ya On Fire, lakini changamoto zimekuwa nyingi kama hivyo, miezi 3 na nne. Lakini kutoka project yangu ya kufungia mwaka very soon pia itatoka. So nilikuwa nataka kutoa project nyingine zaidi ya EP, lakini mambo yameingiliana na project imepanga hivyo, so muda wote naachia hii katika mwaka.
Tuna ratiba gani kuhusiana na show mkoani? Kwa tunakwenda kufunga mwaka sasa, so mashabiki zako bado wanahitaji kukuona ukiwa kwenye stage, hususa ni mwisho wa mwaka huu. Ratiba yako imekaa vipi hapo?
Kwa hiyo ratiba yetu imekaa vibaya vibaya, kwa sababu hapa yenyewe niko booked mpaka mwezi wa 12 tarehe 20 Tanzania, alafu niko booked pia Mombasa. Kwa hiyo kuanzia tarehe 20 mimi nitasafiri tena Mombasa. Kwa hiyo watu wangu wa mkoa mwingine ambao nitawakosa, lakini tukafungua mwaka pamoja pia, tumombe tu Mwenyezi Mungu mambo yakae sawa.
Mashabiki wengi sana wa muziki wako wanatamani kuona ukifanya kolabo na JAY MELODY. Mara nyingi ukiwa unahojiwa unasema inshallah Mungu akipenda, lakini hatujaona impact yoyote, hatujaona reaction yoyote juu ya kolabo na JAY MELODY. Hii imekaaje hii KUSAH?
Ah, Jay Melody ni rafiki yangu, msanii mwenzangu, anafanya poa sana, sisi tunafanya muziki aina moja, so hatufanyi vitu tu kwa sababu, tunafanya vitu kwa biashara pia. Rais atakaponihitaji yeye atanitafuta, nitakapomhitaji ndugu yangu nitamtafuta, hapo sisi hatuna shida yoyote. Kwa hata nikitaka leo Jay Melody ndugu yangu tufanye kazi atakubali, akinitaka mimi tufanye kazi muda wowote mimi na yeye. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni biashara. Huenda tunatamani watu endelee kumisi sisi tukitoa bomu hiyo bomu kabisa. Kwa hiyo hivyo kaka, sisi tuko sawa sana yule mwanamuziki.
Na KUSAH anahitaji shingapi kufanya kolabo na wasanii hususan hao ma underground?
Bwana bro, mimi niseme tu kweli, mimi sijui moyo wangu uko. Mimi sifanyi kazi na mtu kwa sababu tu ila ikiwa ni kazi nzuri, mimi bro hata bure nafanya. Nifanya kazi na mdogo wangu Dayo, si kabisa, hadi kwenye video zingine najipitia mwenyewe na nini na nini. Nimetoa collab na Sentano, nimeona tu nyimbo nzuri, pia nikafanya collab naye, nikaweza kumfikisha naye sehemu baadaye tukasaidiana. Nifanya ngoma na D Love na nifanya ngoma na Lord Music ipo. Kwa hiyo mimi nafikiria katika kazi vizuri na kumwamini huyo mtu pia.
Kuna wasanii wengi hususan hawa ma underground wanatamani sana kufanya kolabo na wewe na wanajifunza sana kutoka kwako. Vipi, una mpango gani kwa kila mwaka pengine kuwachukua wasanii wawili au watatu ukafanya nao kazi na kuwaweka katika sehemu fulani hivi?
Na kama mwaka huu nimepanga nifanye collab sio 25. Nishafanya collab mbili tayari kubwa, ngoma ya Sentano na Ngamini imetoka jana na itafika mbali sana inshallah. Ila pia kuna ngoma ya kijana wangu Deserve, na ngoma ya kijana wangu Lord Music, na ngoma ya kijana mwingine ambaye hatafahamiki kabisa. Kwa hiyo lakini zikitoka, kwa hiyo you never know, inaweza ikashangaa mbili au tatu kati ya hizo zikaenda vizuri na zikawapa pia riziki wao. Kwa hiyo natamani pia kuwa na ndugu zangu wengi katika game, kwa sababu najua kuna watu pia na vipaji mpaka mziki, lakini muda.
KUSAH, ongea na mashabiki zako. Kwa mara ya kwanza umekuwa live kupitia Bongo Digital TV na mashabiki zako wana shauku sana kusikia KUSAH atasema nini kupitia chaneli yao pendwa ya Bongo Digital TV.
Bwana, cha kwanza kutoa shukrani kwao. Support yao ni kubwa sana, wanafanya zao wanapata riziki, lakini heshima inaongezeka. Wamenitoa hapo, wamenitoa mpaka kuamini kwamba nimefikia hapa leo hii. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kitu kidogo, ndio maana hata navyoona kitu kinanitatiza na washtaki kwao, na wao wanachukua hatua pia ya kuwataka hao watu sasa na kujiona kwamba si watu tena. Na mimi nashukuru kwa kila kitu, niwaambie kwamba bila wao hakuna mimi.
Yeah, kweli.
So tuendelee kusapotiana, kumsupport KUSAH na kumsupport kijana mwingine kama hivi, kuna klabu na wengine, kuna kianono wanakula, kuna nini. So nisupport mimi nyumbani, kuna watu wengi wanasupport watu wengi, sasa mimi niseme kwamba nawapenda sana, siwezi kuwapenda.
Tulikuwa live kwenye TouchBox ya Voice of Siraji na hii ni Bongo Digital TV. KUSAH, tunashukuru kwa muda wako brother.
Mungu sana mambo yako.
Leo kwenye TouchBox tulikuwa na KUSAH, au sio bwana, na ameweza kuongea mambo mengi kutoka katika muziki wake, lakini pia challenge ambayo imemkuta nchini Qatar. Wote tunafahamu cause aliweza kuposti public kupitia ukurasa wake wa Instagram na kueleza yale yote ambayo ameweza kukutana nayo, au sio bwana? Endelea kutune on na kustay tune kwa sababu Bongo Digital TV it is for everybody. Na mimi ni Voice of Siraji. Tufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Bongo Digital TV na ule wa kwangu wa Voice of Siraji underscore.